Young Africans wameamua kupitisha panga lisilokuwa la mchezo. Hili ni panga zito kweli kweli. Taarifa zinaniambia kuwa viungo Balla Moussa Conte, Mohamed Doumbia wa Yanga ametolewa kwa mkopo kwenda ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Muda wote kuanzia sasa watatua Zanzibar kuungana na kikosi hicho. Viungo Mohamed Damaro, Maaruf Tchakei nao watajiunga na Young Africans kama swap deal. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na baadhi ya watu kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ambao nimekuwa nikiwaamini sana. Speaking of Mohamed Doumbia, imekuwa ni bahati mbaya sana kwake kwa sababu alikuwa anatarajiwa kuyafanya makubwa, lakini haijawa hivyo. Doumbia nilikuwa nataka kutazama moja kati ya performance yake na vitu ambavyo alivyovifanya kwenye kikosi cha Young Africans up to now. Amecheza michezo 6, dakika 360, no goal, no assist, hakuna chochote ambacho amekizalisha kwenye kikosi cha Young Africans. Balla Moussa Conte, huyu ulikuwa ni usajili wa kwanza kabisa wa Young Africans ambao waliusifia vibaya mno. Yaani alisifika Balla Moussa Conte kusema kwamba inawezekana ni mchezaji hatari kwa kiasi hiko. Lakini ninavyozungumza nanyi, Balla Moussa Conte ameweza kucheza michezo minne tu kwenye kikosi cha Young Africans, na sio kwa dakika zote 90, kacheza dakika 72. Maana yake ni kwamba hata dakika 90 hajacheza kwenye ligi kuu Tanzania bara. Inasemekana yeye anatupwa pale Singida akamalizia maisha pale Singida Black Stars, wakati Young Africans wao wameamua kuchukua vyuma vingine kutoka pale Singida kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Young Africans. Maana yake ni kama Maaruf Tchakei, Duke Abuya pamoja na Damaro watakuwa wanaungana kwa mara nyingine tena. Utakumbuka hao waliwahi kuwa pamoja kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Unadhani Young Africans wamefanya jambo sahihi? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi.